Nina wasalimu hamjambo wapenzi watazamaji. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Niko pelako sikio niweze kukusimulia na kukumegea yale ambayo yametendeka. Wapenzi watazamaji, mnamo siku ya tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2024, Bwana Rigathi Gachagua na Rais William Ruto waliweza kupatana upande wa State House kwa sababu Rais William Ruto alikuwa ameitisha kikao cha wabunge wa muungano wa Kenya Kwanza ili kuweza kujadili mustakabali wa bajeti ya mwaka 2024-25. Riggy G yeye kama principal assistant wake Rais Ruto hangekosa. Lakini sasa picha ambazo zinatoka kutoka upande wa State House zinaashiria kwamba Rigathi Gachagua na William Ruto ni maji na mafuta, kama vile kipindi ambapo Rais William Ruto alikuwa analazimika kipindi ambapo alikuwa naibu rais kuelekea katika kikao cha wabunge pamoja na viongozi wa chama cha Jubilee. Of course alikuwa anafika, but alikuwa anaonekana hana furaha, na kitu hichi inaonekana kwamba kimeweza kujirudia kwa sababu picha ambazo zinazidi kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii zinamuonyesha Rigathi Gachagua wakiwa watu watatu. Rais Ruto ameketi katikati, kutoka upande mwingine Musalia Mudavadi, kutoka upande huu Riggy G mwenye anaonekana kwamba ameweza kuassume hana furaha. Picha hii nimeweza kuona wananchi wakiwa wanailinganisha na picha fulani ambayo Rais William Ruto aliweza kupigwa akiwa na Uhuru Kenyatta pamoja na Raila Odinga kipindi cha BBI upande wa KICC. I think ilikuwa ni 2020. Hii ambayo unaiona hapo. Nimeweza kuona wengine wakisema kwamba history repeats itself. Mbona wapenzi watazamaji nimeweza kuleta hadithi hiyo? Kwenye ripoti ambazo zinatufikia kwenye kituo chetu cha habari, tunaambiwa kwamba Rais William Ruto ameweza kumzuia naibu wake Rigathi Gachagua asije akaelekea upande wa Baringo kwenye ziara yake ambayo alikuwa amepangiwa kuelekea pale, ziara ya kikazi. Na Baringo ni ngome yake Rais William Samoei Arap Ruto. So tunaambiwa kwamba State House imeweza kumzuia Riggy G asije akaelekea upande wa Baringo. Bwana Geoffrey Rigathi Gachagua alikuwa amepangiliwa ama alikuwa amepangiwa kuweza kutua upande wa Baringo County katika maeneo kama vile Eldama Ravine, aweze kutua maeneo kama vile Marigat, kutoka hapo aweze kufululiza mpaka upande wa Barwessa, kutoka Barwessa aweze kumalizia ziara yake ambayo alikuwa amepangiwa kuelekea upande wa Baringo County katika eneo ambalo linaitwa Kabarnet. Na ziara hiyo tunaambiwa kwamba ilikuwa inafanyika mnamo siku ya Alhamisi pamoja na siku ya Ijumaa. So ziara yake Rigathi Gachagua imeweza kukuwa cancelled. Sikiliza ladies and gentlemen, ripoti ambazo zimeweza kutufikia zinaeleza kwamba mbabe wake Rais William Ruto, mtu wa mkono wake Rais William Ruto, PA wake Rais William Ruto, Bwana Farouk Kibet, yeye ndiye aliweza kupiga simu kuelekea katika kaunti ya Baringo, akaweza kuambia wabunge wote katika kaunti ya Baringo kwamba sitisha mchakato wa kuweza kumkaribisha naibu rais Rigathi Gachagua katika kaunti ya Baringo katika ziara ambayo alikuwa anapaswa kuelekea pale siku ya Alhamisi na Ijumaa mtawalia. Na nielewa ladies and gentlemen, na hakukuwa anaelekea siasa pale, alikuwa anaelekea ziara ya kikazi. Katika chapisho ambalo limekuwa likizambaa na kuweza kusagaa kwenye mitandao ya kijamii, huyo bwana Ruben Tiapukulei akaweza kuripoti hivi: President Ruto's aide Farouk Kibet calls Baringo MPs to cancel DP Rigathi Gachagua's visit to Baringo till further notice. The deputy president was scheduled to visit Eldama Ravine, Marigat, Barwessa and Kabarnet on Thursday and Friday for a development tour. So hizi ni habari ambazo zimekuwa zikisagaa kwamba Bwana Farouk Kibet ameweza kusababisha mkutano ambao Rigathi Gachagua alikuwa anapaswa kuelekea upande wa Baringo County siku ya Alhamisi na Ijumaa kuweza kusitishwa na kuahirishwa mpaka siku ambayo haijulikani. But ladies and gentlemen, Bwana Farouk Kibet tunaambiwa kwamba aliweza kupiga simu ni mmoja wa wale watu ambao Bwana Riggy G wiki iliyopita aliweza kusomea akiwa upande wa Mount Kenya, akiwaambia kwamba hataweza kuruhusu wale wapambe wa Rais William Ruto, wale watu wa karibu wa Rais William Ruto, wale PA wa Rais William Ruto kuweza kumpanga jinsi ya kufanya kazi. Bwana Riggy G aliweza kusema kwamba hataweza kuruhusu PA, watu wa karibu wa William Ruto, kuweza kukua bosi wao ama bosi wake. Kulingana na Gachagua, yeye aliweza kusema kwamba anatambua Rais Ruto na anajitambua pamoja na anatambua wananchi wa taifa la Kenya kama miongoni mwa watu ambao ni mabosi katika taifa la Kenya, wala sio wale PA pamoja na wandani wake Rais William Ruto ndio wakubwa wake Riggy G.
Shida ile unaona is some people who are friends to the president also want to be my boss. Inawezekana? Ati wewe kwa sababu ni rafiki ya rais ati ukuwe boss yangu? Even some people wanamsaidia kazi, mapie yake, wanataka ati kuniamrisha mimi vile nitafanya kazi. Inawezekana? Hata bloggers ya president want to tell me what to do. Mimi mnanijua? Si mnanijua? Boss yangu ni wangapi? Wananchi wa Kenya na President William Ruto. Whatever the president has told me to do, I have done. And I'll continue to do na kumheshimu na kuwa mwaminifu kwake. But I cannot allow people who hang around him, his friends, to also think that they are my boss. They are not. Mimi am elected by the people of Kenya. Mlinipigia kura ama mkunipigia? Ama mnataka kila mtu wako hapo karibu na rais aniamurishe mimi? Mimi, I have two bosses. The people of Kenya, they will tell me what to do. President William Ruto is my boss. If you are friend to the president, keep your friendship. Wachana na mimi. Mimi niko na boss yangu, I know his name, Dr. William Samoei Ruto. I cannot confuse my boss with his friends. I am not that stupid. I know the difference.
But ladies and gentlemen, katika kanda hii we want to see and discuss the probability reasons that triggered Bwana Farouk Kibet kuweza kucancel ziara ya naibu rais Rigathi Gachagua kuelekea upande wa Baringo County, maeneo ambayo alikuwa anatembelea Eldama Ravine pamoja na maeneo mengine siku ya Alhamisi pamoja na siku ya Ijumaa mtawalia. Lakini kabla ya hapo, wacha tu niweze kuchukua sekunde moja, mbili, tatu hivi niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, kama wewe ni mgeni upige subscription. Ukishapiga alafu bonyeze kengele, utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupata matukio yetu pindi tu tunapoyaeka hewani. Pindi tu tunayaeka hivi, YouTube inakunotify kwamba Kenyan Media Eagle Ezra ameweza kuweka matukio hapa, njoo ukayatazame. Tuambie ni ambalo ulipo, karibu tusonge mbele bila kupoteza wakati wako. Sababu namba 1 ambayo aidha iliweza kufanya Farouk Kibet kupiga simu na kuweza kuambia kwamba sasa sitishe ule mchakato wa Riggy G kuweza kukuja upande ule, it might be that the fallout Between Ruto and Rigathi Gachagua triggered Farouk Kibet to call the Baringo MPs to boycott from arranging and making things in the right way to receive Rigathi Gachagua on Thursday and Friday. Hii kukosekana kwake Riggy G na William Ruto, mahala ambapo Riggy G ameanza kuwalaumu wandani wa Rais William Ruto kwamba wao ndio wanasababisha wanakosana, na wandani wake Rais William Ruto wanamkosoa Rigathi Gachagua kwamba yeye anaeneza ukabila kutokana na kwamba anaeneza mambo ya one man one vote one shilling, kutokana na kwamba anaeneza mambo ya Mount Kenya unity which is against the Kenya Kwanza regime. It might be that those two things triggered Bwana Farouk Kibet kuweza kupiga simu akawaambia kwamba waachane na maneno ya kuweza andalia jukwaa na kuweza kumuwelcome Rigathi Gachagua upande wa Baringo. In this Kenya, everything in politics is well planned, well executed to achieve a specific political objective. It's either waliweza kuona kwamba wakimwachilia Riggy G aende Baringo, ataenda kuwafunza wananchi zaidi kwamba itisha one man one vote one shilling, itisha unity. Hata sisi tukiitisha unity kutoka upande wa Mount Kenya, mtu achane. The same way kipindi ambapo aliweza kuelekea upande wa Uasin Gishu, aliweza kuwaambia wananchi, yani viongozi wa Uasin Gishu wakina Oscar Sudi pamoja na wengine, waachane na siasa za Mount Kenya. Sasa waliweza kuhisi kwamba wakimpea Rigathi Gachagua jukwaa upande wa Baringo, ataenda kupiga siasa, siasa ambazo wanasema kwamba ni za kueneza ukabila, the way Farouk Kibet aliweza kusema.
Nyinyi mnajua kanisa haina ukabila. Sisi tunatoa mwito, na mimi nashukuru wabunge wamezungumzia jambo ya ukabila mpaka imepungua. Ukabila sasa imeshuka chini na shetani ameweza kuishinda, na tunasema shetani afanye namna gani? Tunataka Wakenya waishi, tukija kufanya kazi vile tumekuja, tumefurahia, na sisi tutatembea na Wakenya ambaye wana nia mzuri, nia ya kuweka watu pamoja. Ukristo ndipo inaingilia pale. Tukiona vile Wakristo wanaimba hapa, inafanya mioyo zetu kuridhika kwamba tuko ndani ya umoja ya taifa. Mimi sitaki kusema maneno mengi kwa sababu ninataka rafiki yangu Badri huyu apate kujua kwamba tumekuja hapa sio tu kuwa sisi tunatoka mbali. Tumekuja pia tukijua hapa Ukambani Kangundo ni nyumbani kwa Wakenya, na Wakenya ndio sisi. Hiyo ndio mtazamo wangu, hiyo ndio bidii ambaye tunataka kufanya. Na kwa sababu huyu Ichung'wa ni kiongozi ambaye hana mipaka kwa kazi ya Mungu, yeye ndiye amekubali kuwa mgeni wa heshima kwa hafla hii, na yeye atakuja kutuzungumzia. So ni mimi tu ningetaka kutoa mfano kwamba tunataka Wakenya watembee barabara ambaye ni ya amani, ukabila hakuna, ili sisi wote tukifanya kazi vile huyu fata alikuja akawacha akasema lazima abadilishe sisi. Hata na nyinyi Wakristo muombee wale wanazidisha ukabila kwa mawazo yao na maoni yao, ili Mungu aweze kusaidia waongee chini ya Wakenya pasipo na ukabila. Na hiyo ndio barabara tunaomba Wakristo waweze kufuata, na sisi tutaweza kuenda pale tukijua sisi wote ni Wakenya. Hivyo ni mzuri ni mbaya? Sisi wote hatutaki ukabila, sio? Shida yetu kubwa ni ukabila. Ile mengine vile tulivyo sisi hatuwezi kubadili mtindo wa kukaa na watu wengine. Tutakaa pamoja. Tumekuja kushikilia mkono Father wa sehemu hii.
The second reason as to why maybe ule mkutano wa Riggy G upande wa Baringo County uliweza kukua cancelled na ukaahirishwa kuelekea siku nyingine, it might be that it's because Rigathi Gachagua anaondoka hapa nchini hii leo kuelekea upande wa South Africa. Riggy G ataondoka hii leo usiku, siku ya Ijumanne tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2024 kuelekea South Africa kumwakilisha bosi wake William Samoei Arap Ruto katika hafla ya kuweza kumuapisha rais wa taifa la South Africa Bwana Ramaphosa ambaye aliweza kushinda uchaguzi I think ni siku ya Jumatatu iliyopita. Katika barua ambayo iliweza kutoka katika afisi ya DP Riggy G iliweza kusomeka jinsi ambavyo unaiona hapo. The Deputy President Rigathi Gachagua departs for South Africa. Deputy President Rigathi Gachagua departs the country tonight, Tuesday, June 18th, 2024, for Pretoria, South Africa. The Deputy President will represent President William Ruto at the swearing in of His Excellency Cyril Ramaphosa following his re-election as the President of Republic of South Africa. The inauguration will be held tomorrow on Wednesday, June 19th, 2024 in Pretoria. The DP will deliver a congratulatory message from His Excellency the President Ruto to President Ramaphosa and the people of South Africa. Kenya and South Africa continue deepening diplomatic relations for the benefit of the people of the two nations. Signed by Njeri Rugene ambaye ni Head Deputy Presidential Communication Service. Na nielewa wapenzi watazamaji. So kwa sababu ukiweza kuangalia kwa hii barua ambayo umeweza kuiona hapa, hawakuweza kutuambia ni lini Riggy G atarudi. Baadhi unajua Riggy G ni ngumu kuweza kutoka hapa nchini Kenya kuelekea mahala kwingine. Lakini akienda huwa anachukua 4 to 5 days kuweza kukaa pale. Maybe at most tuseme 2. So tuseme tu, let's assume tuseme kwamba because anaelekea upande wa South Africa, hatujui atarudi lini, that's why maybe waliweza kuahirisha ile hafla ya upande wa Baringo County. We are just assuming. Reason number 3, ladies and gentlemen, I'm assuming that it's because of this Finance Bill 2024 discussion on Thursday. Wabunge wanahitajika kuwa wabunge wote bungeni mnamo siku ya Alhamisi tarehe 20 I think ya mwezi wa 6 mwaka 2024 ili kuweza kuzungumza na kujadili kuhusiana na bajeti hii ya mwaka 2024-25. Kwa hivyo wabunge wote wanahitajika ili kuweza kujadili na kupendekeza ni lipi la kuondolewa, ni lipi la kusalia. So maybe kutokana na kwamba siku ya Alhamisi na probably Ijumaa wabunge watakuwa wanahitajika bungeni, so wakaona akielekea upande wa Baringo maybe wabunge hawatakuwepo na Riggy G anaelekea kufanya kazi pale, ataelekea kwenye maeneo bunge ya kuweza kufanya kazi pale. So because of maybe wabunge watakuwa bungeni kuweza kujadili masuala na mswada wa bajeti, wakaweza kuamua waahirishe mpaka hiyo bajeti iweze kukamilika ndiposa waweze kurudi. I'm just assuming. I'm just assuming. But you know the third reading it's on next week Tuesday. Reason number 4, wapenzi watazamaji, ambayo maybe iliweza kusababisha William Ruto akasitisha mkutano wake Riggy G kupitia kwa Farouk. Unajua Farouk Kibet ni mtu wa mkono wa William Ruto. So yaenda ikawa kwamba Ruto ndiye aliweza kumwambia Farouk Kibet apige simu. Reason number 4, yaweza ikawa kwamba William Ruto alikuwa anataka kuweza kumfrustrate Rigathi Gachagua ambaye ameweza kuanzisha kampeni fulani hapa nchini ya one man one vote one shilling.
Pamoja na Mount Kenya Unity. So they want to frustrate him at least to surrender. To surrender mambo na one man one vote one shilling, to surrender mambo na Mount Kenya Unity. Akisha surrender, akiamua ameacha, watamuallow waweze kufanya mambo yake. I'm just assuming that is my opinion. I don't know what is your opinion. Let's meet to the next video.